Nafasi nyingine ya kuzungumza na Komando Jide, mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana na walifanya vizuri na bado wanaendelea kufanya vizuri. Tuko naye hapa kwa sababu ya kitu kimoja tu, miaka yake 20 ambayo anaenda kufanya moja kati ya performance ambayo huenda inaweza ikawa ni performance yake kubwa kuliko, kwa sababu kuna vitu vingi sana amekuwa akiviongea, lakini pia promotion umeweza kuiona baadhi ya sehemu tofauti tofauti kwenye platform mbalimbali, ameweza kufanya promotion kubwa sana. So niko naye hapa, kuna mengi ambayo natamani kufahamu, utayafahamu hapa. Jide, mimi naweza nikakusalimia kwa sababu umenizidi mbali sana, nimekuangalia toka niko mdogo. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Twende kwenye point kwanza. Nataka tuzungumze idea ya hiki kitu ambacho unaenda kukifanya. Ilikuwa ni idea yako ya muda mrefu au ni kitu ambacho umekiplani baada ya kufikisha miaka 20?
Celebration huwa nafanya muda mwingi. Nishawahi kufanya miaka 10 ya Lady JAYDEE, nishawahi kufanya pia miaka 13 ya Lady JAYDEE. Kwa hiyo ni kama tu unavyosherehekea birthday, sio kitu cha kusema una plan tu. Ya, siku nyingine unaweza ukawa hauna hela ya kufanya birthday ukaacha labda miaka miwili mitatu, lakini rohoni unajua kwamba mwaka huu una miaka mingapi? Miaka 20 ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nimeona pia ni vizuri sana kukifanya kiwe ni kitu kikubwa.
Jide ni mwanamke mpambanaji na ni mwanamke ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki. Kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza kwa warembo ambao wanakutizama na wenyewe wakasema kweli hichi alichokizungumza Jide kinatupa sisi hali ya kuendelea kufanya kazi, kwa sababu tunaona wengi wana give up kutokana na situation ambazo zinatokea kwenye maisha. Wewe mpaka kufikia hapa, ni vitu gani ambavyo unaweza ukaongea mwanamke au mdada anaweza akavisikiliza afu akapata point ya kuendelea kupambana?
Na imani kila mtu ana talanta yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu, na naamini kila mtu akiamua kuutumia uwezo wake anaweza kuutumia. La msingi tu ni kuangalia njia gani ni sahihi katika shughuli gani. Shughuli zingine zinashindikana, kwa hiyo tusizilazimishe. Zikishindikana tujaribu kitu kingine, na nawatakia kila la heri.
Mpaka saizi unaweza kutuambia labda ulishawahi kukaa chini ukahesabu nyimbo ulizowahi kutoa, collab ulizowahi kushirikisha, unaweza ukawa na list nzima ya idadi ya nyimbo zako?
Yeah, na niliposti kwenye social media nikaandika kuanzia collab zote nilizofanya mpaka nyimbo ambazo nimerekodi na nyingine nimezisahau. Kwa hiyo pengine sina hata idadi kamili.
Labda ni nyimbo gani ambayo bora kwako mpaka leo hii ambayo unaweza ukasema kwamba unajivunia sana hiyo nyimbo?
Ni ngumu sana kusema. Mtu chake, vitu vyako vyote unakuwa unavipenda. Isipokuwa washabiki wao wenyewe ndio kila mtu anasema mimi hii ndio bora kwangu, hii ndio bora kwangu, lakini mimi siku zote huwa nimeshashindwa kuchagua.
Umejiandaje sasa na hii show ya miaka 20?
Vema tu, huu ni mwaka wa 20, kwa hiyo ni kipi kipya?
Tuzungumze kuhusiana labda na changamoto ambazo uliwahi kupitia kwenye harakati zako za muziki mpaka kufikia hapa. Chochote ambacho kigumu ulikutana nacho kikakufanya labda utake kuacha kuendelea na muziki?
Sijawahi kutaka kuacha muziki, lakini changamoto nimewahi kuzipitia na nimezi overcome, na ndio maana niko hapa mwaka wa 20.
Sasa mimi nataka nizungumzie msanii ambaye pia tuliona kwenye tamasha lake uliweza kuhudhuria hapa, ni Zuchu, kwa sababu inaonekana ilikuwa ni ndoto yake kuweza kukutana na wewe na anatamani pia kufanya kazi na wewe. Labda kwanza tunaweza tukashare, kuna nyimbo yoyote tutegemee baina yako na Zuchu?
Hatujarekodi wimbo, lakini tunashirikiana vizuri kama wasanii, na mimi ni fan mkubwa wa mamake na ni mtu ambaye nimekuwa nikimwangalia mamake muda mrefu sana, ni role model wangu. Kwa hiyo ukaribu huo umetokea kwenye familia yake mpaka sasa, kwa hiyo tuko vizuri tu.
Labda wengi wanajiuliza kumwalika Zuchu kuwa kwenye moja kati ya listi ya wasanii ambao wataperform ni kwa sababu amekuwa anakutizama wewe way back, anakufuatilia, au kuna kitu ambacho pia wewe unakipenda kutoka kwake?
Kila mmoja anaweza akasema lake analotaka kusema, lakini kuna wasanii wengine pia wamealikwa, labda na wenyewe pia mngeweza kuuliza kwa sababu hiyo. Kila mmoja ana sababu kwa nini uko kwenye show yangu. La msingi watu waje kuenjoy show, vitu vingine ni vitu vidogo sana.
Sawa, mi nataka tumalize. Tumeona pia kuna utofauti wa shows ambazo saizi wasanii wanakuwa wanazifanya. Stage, kuanzia kwenye stage watu wanakuwa wanazungumzia ubora wa stage, unaelewa, sound na vitu kama hivyo. Kwa upande wako wewe, labda kuna kitu special ambacho umekiandaa?
Tumejitahidi sana kufanya vitu vizuri na ningewaomba waje kuangalia vitu vizuri. Tumejitahidi sana kufanya vitu vizuri ambavyo vitamridhisha kila binadamu haridhiki, lakini tumejitahidi kufanya vitu vizuri kwa kadri ya uwezo tulioweza kufanya vizuri.
By the way, nimesikia pia Harmonize atakuwepo. Na kichwani nikawa najiuliza kwa nini Harmonize kwa Jide? Una ukaribu gani? Kuna kitu gani hapa katikati?
Yaani ina maana wewe hujui hata kama nimefanya wimbo na Harmonize mpaka unauliza kwa nini? Ah, come on man.
Okay, nataka kufahamu pia, nimekuuliza swali kuhusiana na utofauti wa stage, lakini pia jinsi ambavyo wasanii wanakuwa wanafanya performance zao. Unajua tunaweza tukasema kuna seti tofauti tofauti kwenye stage, kunakuwa kuna mipangilio tofauti ambayo
Okay, sikiliza. Siko hapa kuiongelea show itakuwaje. Yaani ina maana nime preempt kila kitu. Mtu hana shida ya kuja kwa sababu nishamwambia stage iko vipi, nini kiko vipi. La msingi njooni kwenye show. Alafu mengine yote mtayakuta hapo.
Pia amefika yeye pamoja na uongozi wake pia, lakini pia sio yeye bali yuko yeye pamoja na watu wengine ambao wamemsindikiza pia. Inaweza kuona hiyo mrembo sana. Miaka 20 ya Lady Jaydee. E bwana, mambo ni mengi sana, mambo ni mengi sana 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 sana. Kama ambavyo inaweza unaona kinachoendelea right now. Bwana, kama ambavyo unaweza kuona bwana, kwenye interview na media Harmonize
Wewe mtafute jide peke yake kati.
yeye amejipanga na mwaka 2020 mwaka 2021 pia
Wewe uko na wawili. Sasa zoom huyu asiingie, zoom hivi kichwa.
ana bodyguard wa kipekee pia, nadhani unaweza kufahamu
Kata uwezi labda.